Miongoni mwa yale tuliyokuandalia ni pamoja na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lapiga kura ya kuiondoa Urusi katika Baraza la Kutetea Haki za Binadamu kutokana na uvamizi wake dhidi ya Ukraine, huku mauaji zaidi yakibainika nje ya Kiev. Mahakama nchini Kenya imeamua kuwa wanaume pia wanaweza kupewa fursa ya malezi ya watoto walio chini ya umri wa miaka 9.
Ambayo ilikuwa inachukuliwa kwenye makini ni kwamba mtoto wako chini ya umri ya 10 apewe kwa mamake. Mama kama anatunza ama hatunzi, hiyo haijalishi, lakini ambacho chenye koti imesema ni kwamba mwenye anaweza tunza mtoto bora zaidi, mtoto atapewa kwake.
Dube alikuwa na ufundi mkubwa wa kuandika nyimbo, lakini pili ni kutokana na maisha yake binafsi, alipitia mapito magumu.
Katika gumzo asubuhi hii tunajadili uwezo na nguvu ya tungo za mwanamuziki wa rege Lucky Dube kuendelea kuishi miaka mingi baada ya kifo chake. Kwanza ni habari za dunia na msomaji ni Phyllis Mwatee.
Shukran Regina. Habari kuu asubuhi ya leo. Rais wa Ukraine amesema uharibifu ulioachwa na wanajeshi wa Urusi katika mji wa Borodianka nje ya mji wa Kiev ni wa kutisha zaidi kuliko vile ilivyoonyeshwa. Volodymyr Zelensky amesema idadi ya vifo ni kubwa kuliko huko Bucha. Rais Biden amelaani picha zinazojitokeza huku wanajeshi wa Urusi wakiondoka katika maeneo kadhaa ya Ukraine kama ghadhabu kwa ubinadamu wetu. BBC imepata ushahidi kwamba vikosi vya Urusi viliwashikilia zaidi ya raia 100 wa Ukraine katika chumba cha chini kabisa cha shule moja kwa muda wa mwezi mmoja karibu na mji wa kaskazini wa Chernihiv. Hali ilikuwa finyu sana, huku baadhi ya mateka wakilazimika kulala wakiwa wamesimama. Mykola Klimchuk mwenye umri wa miaka 60 alikuwa mmoja wao.
I had only half a meter of space.
Nilikuwa na nafasi ya nusu mita tu.
I was sleeping standing up.
Nilikuwa nimelala nikiwa nimesimama.
I tied myself with my scarf to the railing here so I didn't fall over.
Nilijifunga na kitambaa kwenye chuma ili nisianguke.
I spent 25 nights in this position.
Nilikaa kwa siku 25 na wakati huu jambo kuu ambalo nilifikiri ni lazima niishi kwa ajili ya binti yangu na wajukuu zangu.
The main thing I thought was I have to survive for my daughter and granddaughter.
Kwenda choo tulitumia ndoo, zingefurika.
For toilets, they were buckets. They would overflow.
Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limepiga kura ya kusitisha Urusi katika Baraza la Haki za Kibinadamu la Umoja wa Mataifa kutokana na ukiukaji wa haki za binadamu na ukatili unaodaiwa kufanyika mjini Bucha. Hii ni mara ya pili tu kwa taifa kuwahi kusimamishwa kutoka kwa baraza hilo. Wahudumu wa afya nchini Israel wanasema watu wawili wameuawa na wengine 8 kujeruhiwa katika shambulio la risasi katikati mwa mji wa Tel Aviv. Shambulio hilo limezua taharuki katika eneo lenye shughuli nyingi lililojaa baa na migahawa. Mark Malviv alijeruhiwa katika shambulio hilo.
הלכתי צפונה,
Nilikuwa naelekea kaskazini na tukiwa tunapita baa moja, nikasikia risasi, nikaona dirisha linapasuka ghafla, watu wakaanza kukimbia.
כשעברנו ליד בר, פשוט שמעתי יריות, ראיתי שהחלון מתנפצת, פתאום התחילו לרוץ והרגשתי נגיעה בגב.
Nikasikia maumivu ya mgongo, sikujua kuna jeraha, nilikuwa natembea tu, nikaona damu.
לא ידעתי שיש שם פגיעה, פשוט הלכתי ואז הרגשתי מלא דם, ראיתי דם ופניתי ימינה שהחייל יצעק ולקח אותי והגעתי לפה.
Kisha rafiki yangu akatazama na kuona kuna damu nyingi na nimejeruhiwa. Watu wakaja wakanibeba na ndipo nipo hapa sasa napata matibabu.
Na seneti ya Marekani imemthibitisha Ketanji Brown Jackson kuwa mwanamke wa kwanza mweusi kuwa jaji wa mahakama ya juu. Kiongozi wa walio wengi katika seneti Chuck Schumer amesema huu ulikuwa wakati mzuri kwa taifa la Marekani. Hii ni BBC.
Habari za dunia zimesomwa na Phyllis Mwatee. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia Radio 1 na Radio Free Africa Tanzania, Sahara Radio Kisumu Kenya na Radio Muungano kule Beni DRC. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu wa internet bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema uharibifu mkubwa na mauaji yaliyofanywa na vikosi vya Urusi katika mji wa Borodianka nje kidogo ya mji mkuu Kiev unatisha hata zaidi ya hali iliyogunduliwa katika mji wa Bucha ambako miili ya raia imeonekana mitaani. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa pia limepiga kura ya kuiondoa Urusi katika Baraza la Kutetea Haki za Binadamu kutokana na uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine, huku uchunguzi wa BBC pia ukibaini kwamba kuna mateka zaidi ya 100 waliohifadhiwa katika chumba kidogo chini ya ardhi kwa mwezi mmoja sasa.
Leonard Mubali na maelezo zaidi.
Katika hatua nyingine, BBC imefanikiwa kupata ushahidi kwamba vikosi vya Urusi viliwashikilia zaidi ya watu 100 raia wa Ukraine ndani ya chumba cha chini ya ardhi cha shule moja kwa takriban mwezi mmoja huko Chernihiv. Mateka hao wakiwa katika eneo hilo finyu kuweza kuhifadhi idadi kubwa ya watu, baadhi yao walilazimika kulala wakiwa wamesimama. Mykola Klimchuk mwenye umri wa miaka 60 ni mmoja wa watu waliotekwa na kuhifadhiwa katika chumba hicho cha chini ya ardhi. Ameiambia BBC hali ilivyokuwa wakiwa humo.
У мене було пів квадратного метра.
I had only half a meter of space.
Nilikuwa naelekea kaskazini na tukiwa tunapita baa moja, nikasikia risasi, nikaona dirisha linapasuka ghafla, watu wakaanza kukimbia.
I was sleeping standing up. I tied myself with my scarf to the railing here so I didn't fall over. I spent 25 nights in this position.
Nikasikia maumivu ya mgongo. Sikujua kuna jeraha, nilikuwa natembea tu, nikaona damu.
The main thing I thought was, I have to survive for my daughter and granddaughters.
Kisha rafiki yangu akatazama na kuona kuna damu nyingi na
Значить, туалети у
For toilets, there were buckets.
nimejeruhiwa. Watu wakaja wakanibeba na ndipo nipo hapa sasa napata matibabu.
They would overflow. Sometimes Russian soldiers took people outside and used them as human shields.
Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limepiga kura ya kuiondoa Urusi katika wanachama wa Baraza la Haki za Binadamu kutokana na kile kinachoelezwa kwamba Urusi imevunja haki za binadamu huko Ukraine. Idadi ya kura 93 zimeridhia Urusi kuondolewa huku kura 24 zikipiga kura ya kupinga pendekezo hilo la Urusi kuondolewa, na robo tatu ya kura ndizo zilizokuwa zikihitajika kuiondoa Urusi katika baraza hilo ambalo liliundwa kwa makubaliano ya Geneva. Kutokana na uamuzi huo, balozi wa Ufaransa katika Umoja wa Mataifa Nicolas de Riviere amepongeza uamuzi wa kuiondoa Urusi katika baraza hilo la haki za binadamu, akidai kwamba Urusi ni lazima iwajibike kwa kile inachokifanya huko Ukraine.
Ni Leonard Mubali. Mahakama nchini Kenya imeamua kuwa wanaume wanaweza kupewa fursa ya malezi ya watoto walio chini ya umri wa miaka 9. Mahakama hiyo inasema wajibu wa mzazi haufai kwenda kwa wanawake moja kwa moja ikiwa watoto wako katika umri mdogo. Chini ya sheria ya Kenya, mara nyingi wanawake hupewa haki ya kuwalea watoto wadogo, lakini wanaweza kupoteza haki ya malezi kamili iwapo mama anaonyesha kuwa ni mzazi asiyefaa. Awali nilizungumza na wakili Kavraj Sago kutaka kufahamu uamuzi huu una maana gani kwa watoto ambao wazazi wao wameachana na wako kwenye mgogoro, huku kila mmoja akitaka kusalia na watoto.
Unaona, hapo awali wakati kulikuwa na mzozano kati ya wazazi, sana sana mtoto aliye chini ya miaka 10 alikuwa anapewa kwa mamake, hakuwa anapewa kwa babake, kwa vile tumefunzwa kuamini ya kwamba mama tu ndio anaweza itunza mtoto vizuri kuliko baba. Ndio hatujaibadilisha ile utazamo mpaka wa leo.
Sasa Kavraji, uamuzi huu unatajwa kuwa ni wa kipekee katika historia, kwani hali ilikuwaje hasa kwa kawaida tunapozungumzia kuhusu kesi za aina hiyo nchini Kenya?
So kawaida mtoto yoyote aliye na miaka 10 na kukua chini walikuwa wanapewa kwa mamao, hawakuwa wanapewa kwa baba yao, hata kama baba anawatunza bora kuliko mama. Matunzo haikuwa inachukuliwa kwenye makini. Ambayo ilikuwa inachukuliwa kwenye makini ni kwamba mtoto wako chini ya umri wa 10 apewe kwa mamake. Mama kama anatunza ama hatunzi, hiyo haijalishi.
Tuzungumzie sasa athari zinazokumba watoto wakati wazazi wanalumbana namna hiyo hadi kufikia mtoto kutoweza kuwa na ukaribu na wazazi wote wawili.
Okay, kila kesi iko na uhusiano yao, iko na facts zao, lakini kesi hii ilikuwa ya kwamba hawa watoto walikuwa wamewachwa kwa baba wakiwa wadogo, wakiwa na umri wa miaka 8 na miaka 4. Hawakukuwa wamejua mama sana. Mama alikuwa anatembelea lakini si vile. Lakini baada ya hizi miaka zote mama alikuwa anataka kuja kuchukua watoto awapeleke pale USA, lakini koti ikasema ya kwamba hao watoto wamekaa na baba, wamezoeana na baba, na baba amewatunza vizuri, so sio mzuri ya kwamba wachukuliwa hapa wapelekwe USA kwa sababu tu ya kwamba ati wako na umri ya miaka 10 na chache.
Tukiangalia sasa, mizozo hii imekuwa ikitokea tangu zamani, Kavraj, na kusuluhishwa nje ya mahakama ama nyumbani, kidini, kitamaduni.
Ndio.
Ni kwamba sasa hivi mazingira hayo hayapewi kipaumbele, yamepitwa na wakati.
Hizo maneno zimepitwa na wakati, na sana sana utapata watu wanaogopa, especially wababa wanaogopa kukuja kotini kwa sababu wanasema koti itasema tu kwa haki ya mama, haitasema kwa haki yangu. Wamezoea hivyo ya kwamba maamuzi ya koti haiwezi badilishwa, lakini leo tumeona ya kwamba maamuzi ya koti inaweza badilishwa.
Kavraj Sago akihitimisha mazungumzo nami.
Leo ni Ijumaa ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa ni mara ya kwanza kwa Waislamu nchini Uganda kufunga bila kuwekwa vizuizi vya Uviko 19 kufuatia miaka miwili iliyopita kuwa na marufuku ya janga la korona. Ibada zote zinafanyika misikitini pamoja na swala ya tarawehi ambayo walikosa kwa kipindi cha miaka miwili kutokana na janga hilo. Isaac Mumena anaarifu kutoka Kampala.
Ni saa 2 za usiku za Afrika Mashariki, adhana ya kuwaita Waislamu kuswali swala ya usiku ya Isha na Tarawehi katika moja ya msikiti nje kidogo ya jiji la Kampala, sehemu ya Gangu wilayani Wakiso. Hii ni mara ya kwanza baada ya kipindi cha miaka 2 nchini Uganda Waislamu kujumuika msikitini na kuswali swala hiyo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naibu wa Mufti Mkuu wa Uganda Sheikh Mohamed Waiswa anaelezea Ramadhani ya mwaka huu Waislamu wameruhusiwa kujumuika pamoja msikitini.
Tangu ugonjwa wa COVID tulikuwa kwa lockdown, na hii ni Ramadhani ya mwanzo turuhusiwe kuanza kutumia fasi zetu za ibada, msikiti na fasi zingine. Tutakuwa kama tunaswali kama kawaida.
Waislamu wamefurahia kurudi kuswali swala ya tarawih pamoja na swala zingine msikitini licha ya changamoto zilizopo za mfumuko wa bei, wanaelezea.
Uviko 19 umepungua, tunaweza enda msikitini tukajumuika na wenzetu ili kuswali. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambayo na tunamshukuru Allah. Kuna mfumuko wa bei ya bidhaa za chakula, yani kila unapoenda unaweza tembea sokoni, kila duka ukigonga, kila duka ukiulizia.
Majina naitwa Amri Majaliwa. Ramadhani 2020 kwa kweli yao hatujaifurahia hata kame. Laiti tulihitimisha, Mungu alituwezesha tukafikia tamati ya siku 30, tujajipenda katika siku hizo 30. Hii Ramadhani ya hivi leo tunamshukuru Mola kabisa. Tunaenda msikitini, tunasali swala zote tano msikitini na tarawih hususan. Kuna utofauti kabisa, kuna utofauti mkubwa kati ya Ramadhani ya 2020 wakati wa COVID-19 na Ramadhani ya hivi.
Licha ya Waislamu kuruhusiwa kujumuika pamoja, wataalamu wa afya wanatoa ushauri wakati wa swala kuvaa barakoa na kufata kanuni zingine za kuzuia kusambaa maambukizi ya Uviko 19. Ramadhani Karim.
Naam, shukran Isaac Mumena na taarifa hiyo. Moja kwa moja inatuelekeza kwake David Nkya tupate dondoo za michezo.
Oh yes.
Naam.
Ramadhani karimu, tunasema wengine tunasema Jumaa Baraka, si ndio?
Ndio.
Au nimechapia?
Au momo.
Haya bana, asante Regina, na bila shaka jambo msikilizaji, usiku wa kuamkia leo imepigwa michezo mbalimbali ya Europa League. Matokeo katika baadhi ya michezo, RB Leipzig ikatoka suluhu ya 1-1 na Atalanta, Frankfurt na Barcelona 1-1 vile vile. Braga ikaifunga Rangers ya Scotland goli 1-0, huku West Ham na Lyon wakitoshana nguvu kwa kutoka sare ya 1-1. Matokeo mengine tembelea ukurasa wetu wa bbcswahili.com, utakutana pale na michezo na mambo mengine mbalimbali. Ni rasmi sasa kwamba michezo yote ya robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika itahusisha matumizi ya msaada wa video, yani VAR. Miongoni mwa michezo hiyo ni Simba dhidi ya Orlando Pirates itakayopigwa Aprili 17 katika uwanja wa Mkapa, Dar es Salaam. CAF inasema kwamba matumizi ya VAR yatasaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza baadhi ya mapungufu ama maamuzi ya utata katika hatua hii muhimu ya michuano hii. Sasa mashabiki wa Simba, Regina, wanasema kwamba wanaomba CAF iache VAR mpaka tarehe 30 mwezi huu kwa sababu wana jambo lao muhimu kabisa na watani wa jadi, yani Yanga. Haya bana, ili kwamba liwalo siku hiyo na liwe na pasiwepo na maamuzi yote ya utata.
Basi sawa. Naliwe.
Katika tenis basi ni kwamba Simona Halep atafanya kazi na Patrick Mouratoglou, kocha wa muda mrefu kabisa wa Serena Williams. Mchezaji huyo nguli wa Marekani Williams amekuwa chini ya kocha huyo tangu 2012 lakini hajacheza tangu alipoumia mguu kwenye michuano ya Wimbledon mwezi Juni. Mouratoglou amesema hajaweza kufundisha kwa muda mrefu ama miezi 8 iliyopita kutokana na kuumia kwa Serena. Halep, mchezaji nambari 1 wa zamani wa dunia, alimshinda Williams na kunyakua taji la Wimbledon mwaka 2019. Na kwa ufupi, tetesi za soka, viongozi wa ngazi za juu huko Inter Milan wanasema wanamtaka mshambuliaji wa Chelsea na Ubelgiji Romelu Lukaku arejee klabuni hapo, huku Barcelona ikiwa na imani kwamba ina nafasi kubwa kumsajili mshambuliaji wa Bayern Munich na timu ya taifa ya Poland Robert Lewandowski msimu huu wa majira ya joto. Na mlinzi wa Leeds Luke Ayling anasema kuwa anataka kumalizia muda wake katika historia ya soka katika klabu hiyo na hataki kwenda Kwingineko. Leo ni Ijumaa Regina, si ndio?
Mhm.
Sasa ukiwa mfanyabiashara kila mteja unamuita mpenzi.
Mm.